Kwa majina anaitwa Francisco Musa, ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema mkoa wa Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, nimewaalika leo kwa ajili ya kuwapitisha kidogo kwenye mwenendo wa kesi inayowakabili viongozi wa Chadema wilaya ya Dodoma mjini. Ikumbukwe kwamba mnamo tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka huu 2025 katika wilaya ya Dodoma mjini na wilaya nyingine kulikuwa na mkutano wa No Reforms No Election, ambao kimsingi mkutano huu ulikuwa ni kwa ajili ya kampeni ya kuwapa elimu wananchi kwa nini sisi kama Chadema tunahitaji mabadiliko ya sheria za uchaguzi kabla hatujaingia kwenye uchaguzi wenyewe. Lakini kutokana na mkutano ule wa tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka huu 2025 kufanya vizuri kwa kiasi kikubwa na mwitikio wa watu kuwa mkubwa, ilipelekea viongozi watatu wa wilaya ya Dodoma mjini wakiongozwa na mwenyekiti wa wilaya ndugu Steven Jafet Karashan, lakini pia ndugu Azizi Msafiri Abasi ambaye ni katibu wa wilaya ya Dodoma mjini, pamoja na William Ndiye Keia ambaye ni katibu mwenezi. Waliitwa na OCD mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 mara tu baada ya mkutano wa No Reforms No Election kupita, yani ikimaanisha siku mbili baadaye, waliitwa na OCD wa wilaya ya Dodoma mjini kwamba kuna masuala mawili matatu wanataka kwenda kuyazungumza. Lakini baada ya kufika kwa OCD walikutana na ajenda nyingine kwamba wanatuhumiwa kwa kutishia kufanya fujo, ambapo walikaa ndani kuanzia hiyo tarehe 10, 11, 12 na tarehe 13 kwa mara ya kwanza wakawa wamefikishwa mahakamani kwa ajili ya kusomewa hilo shauri la kutishia kufanya fujo. Tangu hiyo tarehe 13 kumekuwa na maahirisho kadhaa ambayo yamekuwa yakiendelea mahakamani mpaka juzi tarehe 17 kwa mara ya mwisho, baada ya ahirisho lililotokea tarehe 4 mwezi wa 9. Tarehe 17 likawa ahirisho jingine ambapo tarehe ya kusikilizwa hilo shauri ikapangwa iwe tarehe 25 na tarehe 26, maanake shauri linaenda kusikilizwa mfululizo siku mbili. Tayari upande wa jamhuri wameshakamilisha mashahidi wao, na hata hiyo juzi tarehe 17 mashahidi watatu walikuwa wamefika mahakamani, lakini hawakuweza kutoa ushahidi kwa sababu ambazo zilitajwa pale. Kwa nimewaita leo ili kuweza kuwapitisha kutoka tulipoanzia kwenye hii kesi, lakini mpaka hapa tulipofika. Lakini pia nimewaita ili niweze kutoa mwito kwa wanachama, kwa viongozi na wananchi wote wapenda haki kwamba kesi hii inayowakabili viongozi wa wilaya ya Dodoma mjini ambaye ni mwenyekiti, katibu na katibu mwenezi itasomwa tena tarehe 25 na tarehe 26 mwezi huu wa 9 mwaka 2025. Kwa hiyo mwito wangu kwa wanachama, mwito wangu kwa viongozi wa chama na wananchi wote ni kwamba hiyo tarehe 25 na tarehe 26, kwa kuwa tayari upande wa jamhuri umeshakamilisha mashahidi, ninawaomba tufike kwa wingi wilaya zote 7 za mkoa huu wa Dodoma, majimbo yote 11 na kata zote 209. Twende sasa tukasikilize hawa mashahidi ambao wanaenda kutoa ushahidi kwa kile ambacho kinasemwa. Hawa viongozi wanashitakiwa kwa kosa la kutishia kufanya vurugu. Tukasikilize sasa hizo vurugu ni vurugu zipi, na pia tunavyoenda mahakamani tunapata wasaa wa kujifunza sheria. Kwa hiyo nitoe mwito huu kwa wanachama wote, kwa viongozi wote wa chama na kwa wananchi wote kwa ujumla, tufike kwa wingi tukaweze kusikiliza mwenendo wa shtaka hili, lakini pia tukapate kujifunza sheria.
Kwa sababu mahakama ni sehemu ya wazi ambapo kila Mtanzania, kila mwananchi anaruhusiwa kwenda kufuatilia mashauri yanayoendelea pale. Kwa hiyo niwaombe sana sana, hasa viongozi, wanachama na wananchi wote kwa ujumla wapenda haki, tukutane hiyo tarehe 25 na tarehe 26 mwezi huu wa 9 mwaka 2025 kuanzia majira ya saa 8 mchana. Shauri hili litaanza kusikilizwa na limefika kwenye hatua ya kusikiliza mashahidi ambao wanaenda kutoa ushahidi kwa namna gani hawa viongozi wa wilaya ya Dodoma mjini walitishia kufanya vurugu. Na niendelee tu kusema tunajua Chadema tunapitishwa katika bonde la uvuli wa mauti. Kwa hiyo tusikate tamaa, tusirudi nyuma wala tusiteteleke. Tujitokeze kwa wingi, kwa amani kabisa. Mtu yoyote asibebe hata wembe, tuje kwa amani kuja kusikiliza mwenendo wa shauri hili.